Wapendwa taifa la Mungu, karibu katika mwendelezo wa kliniki ya gari lako. Kwa majina naitwa Anko Gari Kiganjani. Leo napenda kushare nanyi moja ya swali linalopenda kutoa au kuapia mara kwa mara kwenye maswali yanayotokea kwenye interview ya madereva wanayoomba kwenye taasisi binafsi au kwenye taasisi za kiserikali. Kama mzulia kwa mara ya kwanza, naomba usubscribe ili mtu wa kwanza kupata makala tunayoyatoa mara kwa mara. Turejee kwenye mada yetu ya leo inayosema namna ya kutofautisha heater plug na spark plug. Pindi unapopewa swali hili na msahihishaji wa interview yako, kwanza usichanganyikiwe au usipate mshtuko kwamba kifaa hiki ni kifaa gani. Pindi unaposikia swali hili, kwanza unatakiwa ujue kwamba spark plug ni kifaa kinachopatikana kwenye gari linalotumia petroli na heater plug ni kifaa kinachopatikana kwenye gari linalotumia injini ya dizeli. Twende moja kwa moja ili uweze kufahamu vizuri vifaa hivi. Tuanze na spark plug. Kifaa hiki ni kifaa kinachopatikana kwenye injini ya petroli au gari la petroli. Pindi unaposikia gari la petroli, unatakiwa utambue kwamba kifaa kinachosanifu au kinachozalisha cheche kwenye injini kinaitwa spark plug. Vile vile kifaa hiki ni kifaa kinachozalisha cheche muda wote mara tu unapowasha gari lako. Hivyo unatakiwa utambue kwamba endapo spark plug zikiwa zina shida, aidha zikiloa oili au zikiloa mafuta au zikiharibika, maana vifaa hivi vinafikia muda vinachoka, vitapelekea au zitapelekea gari lako kuwa na misi au kukosa nguvu kwenye injini ya gari lako. Heater plug ni kifaa kinachofanya kazi ya kutoa cheche kwenye injini ya dizeli au kwenye gari la dizeli. Kifaa hiki kinafanya kazi mara moja tu au kinafanya kazi kwa nyakati ya aina moja pindi unapowasha gari lako tu. Baada ya gari kuwaka, heater plug hazina kazi kwenye mfumo wa injini kwa sababu mfumo wa injini wa dizeli inasanifiwa kwa uzalishaji wa ziada ndani ya injini wakati gari lako au injini yako ikiwa inafanya kazi. Hivyo pindi unapopata swali kwamba heater plug inafanya kazi kwenye injini gani, heater plug inafanya kazi kwenye injini ya dizeli. Vile vile pia hakikisha pindi msahihishaji anapokuwa anakuuliza swali, kwanza pindi anapoulizwa swali tu usiharakishe kujibu swali kwa haraka. Kwanza unatakiwa uvute pumzi na ujiandae kisaikolojia, yani uvute kumbukumbu, ili ukianza kujibu swali unalijibu swali kwa ufasaha. Hautakiwi kujibu vitu vya kiufundi kwa haraka, kwa sababu kama hauna ujuzi au hauna taaluma ya magari, endapo ukifosi au ukijilazimisha kujibu vitu kwa haraka, utachapia na utajipotezea maksi kwa mtu ambaye anakusahihisha kwenye mtihani wako wa udereva. Popote ulipo, kumbuka chaneli yetu ni Nuru ni Mwanga itakayokuangazia daima kwenye gari lako. Karibuni.